Jana, before jana, okay, usiku yake, ule rafiki yako aliniambia, oh, sijui mimi siwezi kaa na mtu mwenye hafanyi kazi, ati mimi nashinda nimeenda kazi na kuja hapa nimeleta pesa, wewe tu umekaa tu starehe. Hata mimi akaniambia hata mimi nafaa nitoke tu niende nitafute kazi.
Hivyo ndio nakuongelesha?
Eh.
Hai, na vile nimemwamini huyo rafiki yangu jamani.
Aliniambia hakuna venye ati anatafutia tu mtu mwenye.
Hello guys, ni Raphael tena hapa na leo nimekuja kwa Hawa kumtembelea. Leo nimempata. Jana nilikuja kumtembelea hapa hivi nikamkosa, sijui alienda wapi. Okay, atatuelezea place alikuwa. Na leo ni Sunday, nilijua okay, tulikuwa na wasiwasi mob since nilienda kwa bwanake nikamwelezea, pia yeye alikuwa na wasiwasi mob, oh, akaanza kutoa excuse, oh, maybe ametoroka nini. But mimi kwangu mimi singekuwa na hiyo, sikuwa na hiyo fikra mbaya kwa sababu mwenye nimemleta kwake angeshaniambia kama alimtoa ama vipi, but yeye hakuniambia chochote. So I think maybe alikuwa ameenda kutembea, hatuwezi jua, yeye ndiye anafaa kutuambia. Na kama kabla sijampea nafasi aongee, tafadhali kama uko hapo na huja subscribe na una watch, keep subscribing. Tufikishe 5000 subscribers. 90% ya wenye wana watch hawaja subscribe. Tafadhali kama uko hapo, please just subscribe. Ni hiyo button nyekundu iko hapo chini, click hiyo subscribe button na tutashukuru manzi. So wacha tupe hii nafasi Hawa atueleze alikuwa wapi na pia anaendelea aje vile ako hapa, kama ako comfortable ama hayuko comfortable, tuone vile tutamsaidia kumtoa hapa tumpeleke kwingine. So mambo?
Poa.
Uko fresh? So naona nimekuja hapa nimekupata kwa nyumba. Leo pia nilikuwa najidoubt naweza kufika hapa hivi tena nikukose. Vipi? Jana tulikuja hapa saa nane nane hivi nikakukosa. Ulienda wapi?
Jana, before jana, okay, usiku yake ule rafiki yako aliniambia, oh, sijui mimi siwezi kaa na mtu mwenye hafanyi kazi, ati mimi nashinda nimeenda kazi na kuja hapa nimeleta pesa, wewe tu umekaa tu starehe. Hata mimi akaniambia hata mimi nafaa nitoke tu niende nitafute kazi.
Hivyo ndio nakuongelesha?
Eh.
Hai, na vile nimemwamini huyo rafiki yangu jamani.
Aliniambia hakuna venye ati anatafutia tu mtu mwenye amekaa, anaenda kazi anachokea, anakuja na ana nini, analeta pesa na mimi nimekaa. Na si ati mimi hata akiniacha hapa nakaanga. Mimi humuoshea vyombo, namuoshea nyumba, manguo zake, anakujanga akikuja anapata ni safi. So unaona pia mimi namsaidia hata kama sina job.
Ya, unamsaidia hapo.
So venye alikuja akaniambia niende nitafute kazi. Akaniambia leo utalala hapa kama utatoka kwenda kutafuta kazi. So ndio maana niliamua tu kuenda nitafute kazi yoyote. Nimejaribu kwenda kila mahali kutafuta kazi, hata kama ni ya nyumba, kusaidia mtu kwa nyumba yake, nikakosa. Nikatoka hapo nikaenda kutafuta ya hoteli hivi, nikakosa. Hakuna mahali sijaenda. Nimejaribu kutafuta job but sijapata.
We. That's why unajua jana nimekuja hapa hivi nikakuta mlango kuna kufuli na pia nashinda umeenda wapi eh? Okay, kama uko umeenda kutafuta kazi, hiyo ni good idea pia kutafuta kazi kama, but sija feel poa jinsi kama huyo rafiki yangu pia anaweza kukwambia maneno kama hayo, na nilimwambia kwamba ukae tu hapa for just siku kadhaa tu alafu nitakutoa. Maanake mimi pia ni si feel poa kama uko hapa na pia unatesekea hapa kwa wenyewe na uko na kwako, si ati hauna kwako. Maanake nilikuja hapa by the way. Na sasa vile ulitembea, hakuna place at least uliambiwa kuja baadaye ama maybe kitu kaa hiyo?
Nilijaribu kutafuta hoteli. Ya hoteli pia, huyo mama aliniambia kwa sahii hawezi andika watu kazi juu sahii kazi yake inaenda vibaya. Aliniambia kazi ikianza kuwa mzuri ndo maybe atafikiria kama mi naweza pata nafasi hapo. But hizo places zingine sijapata kazi. Nimetafuta, nimetafuta, nimejaribu kutafuta hata kama ni kazi ya nyumba tu nifanyie mtu kazi ya nyumba, at least tu nipate pesa kidogo, nikakosa. So nikarudi hivo bila kupata job.
Okay, na huyo rafiki yako ako wapi? Nijaribu kuongea naye.
Huyo rafiki yangu mwenye nimekuleta kwake.
Alikuwa hapa, so alikuwa ameenda kidogo huko kuomba church, akarudi kidogo tena nikaona marafiki zake wamemkujia hapa, so ni kama wameenda kutembea, ameenda, hayuko hapa sahii.
Wewe ndio wamekuacha hapa.
Mm.
Kwa nini amko vile? Kwa nini amko si kama mlikuwa mnaongea vizuri mngeenda kutembea na yeye? Kwani yeye hawezi kuambia tuende tukatembee ama muelewani nijue kama muelewani hapo kwa nyumba mimi niamue leo tuende na wewe nikutoe hapa badala uteseke hapa ndani.
Unajua nini Raf? Mimi since uniletee hapa kwa ubeshte wako, nilikuelezea. Mimi hatuongei hivyo. Juu hata mimi simjui. Hatuongei ile akitaka kuniuliza kitu ananiuliza, akitaka kuniambia kitu ananiambia. Akiwa na shughuli zake anaenda, unaona? So hatuyuko hivyo close ama tumekuwa marafiki. Yes, sasa ni mtu anaamka asubuhi, Raf anaenda kazi, anarudi jioni huku. So unaona ile time ya kukaa na kupata kuongea na kujuana hivyo zaidi tujapata, unaona? Na so kama leo ni Sunday, alikuwa ameenda church. Amerudi. Mimi nilikuwa tu nimekaa hapa, nimefanya kazi zote zangu nikakuja nikakaa. Amekuja na mabeshte wake, so unaona maybe sijui kama ananitenga ama hataki mimi nijue na marafiki zake. Mimi aliniacha tu hapa na wakatoka wakaenda.
We. Okay, I will try, nitatry kuongea na yeye nisikie nini inaendelea. Juu mimi tangu nikulete hapa hivi sijai mpata hapa kwa nyumba. Nikija hapa leo ndo nilikuwa na expect, juu leo ni Sunday, nilikuwa na expect hata nitakuja nimpate. At least yeye pia nimweke chini muongee, tuongee na yeye pia. Kama in case kuna issue, kama kuna kitu angependa mimi niongezee. Ningependa tu atuambie. Ha? Kama anataka pia tununue kitu at least nisikuleta, ndio si poa kukuleta kwa mtu na hakuna kitu yenye nimetoa. Ndio. So mimi nilikuwa nataka tu nimpate na nita try my best nimpigie simu akuje at least niongee naye pia nimueleze. Kama ni ngumu, but wewe pia naona hauko comfortable hapo hapa.
Siyuko comfortable. Juu mimi tu Rafaki, ningepata tu kazi.
Kabisa.
Mimi hata singekuwa nangojea mkono yake, unaona? At least hata ningepata kazi, nipate tu pesa, nijaribu kukomboa hata kanyumba hivi, nikae, unaona? Kabla sijaanza kusort issues zangu about my life nini nini. So, ningepata kazi ingekuwa better, lakini sasa hapa naona tu naumia tu, nateseka tu hapa kwa hii nyumba.
We, hapo kuna shida. So then I love to take you out of this house, eh? But kabla nitoke na wewe itabidi kwanza ni mwenyewe akue, huyo msichana akue kwanza, niongee na yeye pia. Tuwezi ongea na yeye vibaya juu amekusaidia kwa siku kadhaa. So wacha tutangojea kwanza akuje. Akishakuja tutaongea na yeye, nimwambie wacha tu nikuchukue tuende na wewe. Ndio juu mambo yako na Chalo tulikuwa bado tuna sort. Kabla tumalize, najua saizi unaweza enda urentishe nyumba, alafu tena hata utamaliza wiki mbili maybe mambo yako na Chalo irudi sawa, urudi kwa nyumba. Sasa hatuoni haja ya kurentisha nyumba. Instead kama hapa ni ngumu, tayari tulishaongea na Chalo kwamba I can take you to my house, kae huko. Ya kama bado tuna sort hiyo maneno. Chalo pia anaweza kuja kwa na kuona. But kwa sasa wacha tu tungoje huyu msichana, kama atakuja tutaongea naye vizuri tusikie shida iko wapi. Unaona? So mimi nimekuja hapa kukutafuta. Lengo langu sana nimekuja kukutafuta kukuambia kwamba nilienda kwa Chalo. Unaona? Sasa unajua vile nilikuwa nimeenda kwa Chalo mara ya kwanza, ndio sasa nikuja nikuletea habari kwamba vile Chalo amesema, but nikakukosa. Nikakuwa na wasiwasi huyu anaweza kuwa ameenda wapi? Ama ile mambo na DNA ndio ilifanya Hawa akatoroka. Unajua tulikuwa na vitu mingi kwa akili yetu. Pia Chalo alikuwa na mambo mengi kwa akili yake. Hatukuwa tunajua place huko. Since pia wewe hauna simu, simu naomba tunapigia watu. Sasa kukupata pia ilikuwa shida. So sisi tukasema, mimi pia nikasema tu kama kuna shida acha nitangoja jioni, niende kama ule msichana atanipigia simu akikukosa kwa nyumba. Sikuona kama hakunipigia simu. Ndio maana nikaamua kuja nikijua leo ni Sunday, yeye atakuwa, wewe pia utakuwa, nitawapata.
Ndio hiyo bahati mzuri, kumbe ulikuwa umeenda, ulifikiria vizuri ukaenda kutafuta kazi. Yenye that's good. Umefikiria vizuri. Lazima hufai kukaa tu hivyo. Lazima unajua ukiwa na kazi at least ile mind, idle mind inakuwa inatoka. Unafikiria mind yako inakuwa sharp, unafikiria mbele, si ndio? So nilienda kwa Chalo nikamweleza nimekukosa, na Chalo alikuwa na wasiwasi pia. Na unajua kitu yenye ilikuja kwa mind yake, alikuwa anasema labda ni hiyo mambo na DNA ndio imefanya utoroke, maanake huko anataka mambo na DNA, si ndio? So yeye mwenyewe akasema okay, DNA hata alikuwa anataka tutoke tuje tukutafute, but tungeanza na wapi juu hatujui kuna wapi, hatujui marafiki zako huku, kama kuna marafiki pia wewe ulisema hauna marafiki huku, si ndio? So aliniambia kama ni mambo na DNA nilisababisha uende, tuachane na mambo na DNA, hiyo story ishe, si ndio? Since yeye anajua mtoto ni wake, wewe pia una insist mtoto si wake, but mimi sitaki kusikia mambo na sijui mtoto si wa Chalo, sijui mtoto ni wa Chalo ama ni wa Abdi. Hiyo story tunafaa kukatilizia hapo. Since ona vile wewe unateseka sasa hivi. Unateseka. Tukiweka mambo na DNA, tuseme DNA ifanyike, still bado utateseka kwa sababu kuna muda hiyo DNA itatake kabla itolee results ikuje. Plus hiyo DNA ni pesa mingi. Since vile ulisema tu DNA, hiyo pesa ya Chalo hakuna pesa atatoa. Na badala hiyo DNA, pesa hiyo DNA itolewe, mimi ningeomba hiyo pesa instead ya watu watoe maybe ama wewe kama maybe Chalo ako na hiyo pesa ichangwe, at least mfungue hata kama kabiashara kakibanda mahali mfanye. Sasa si saizi huna job, huwezi rudi pale tena kwa nyumba ukae tu hivyo. Lazima ukuwe na kabiashara kako pale at least ukafanye. So mimi Chalo nilikuwa nakuletea jana, nilikuwa nakuletea habari kwamba Chalo ulikuwa unataka kuona mtoto since ulisikia mtoto ni mgonjwa, si ndio?
Mm.
Chalo aliniruhusu, alisema unaweza ona mtoto. Sawa? Alisema tunaweza kupeleka ukaone mtoto. Hii amekuruhusu. But kuna conditions yenye alitoa yenye mimi pia sikufurahia. Sawa? Though hizo conditions I think tutazipuuzia juu maybe alisema tu out of anger kwamba usishike mtoto, sijui maybe unaweza kuwa umeshika mahali pa umeenda ukatembea nje, but I believe in you, place nimekuleta hapa, I believe hautembei tembei. Kwamba na sijui unaenda kumeet so and so, hapana, si ndio? So mimi, wewe ni mama na mama obvious ana miss mtoto wake.
Mm.
Mimi na plan tukitoka hapa tutakupeleka kwa Chalo, si ndio? Plan tuende kwa Chalo. Kwanza nitampigia simu nimuulize kama ako kwa nyumba ama maybe ametoka. Then kama ako akachukue mtoto place anapeleka mtoto, uone mtoto wako, then niwape time nyinyi wawili muweze kuongea. Sawa? Muweze kuongea tu settle hii mambo yenu iishe. Juu naona unajua the more tunaipeleka ikuwe long, the more wewe unaumia na the more mtoto pia anaumia. Si ndio? Okay. Na sasa hapa upande wa Abdi, Abdi simu yake iliingia, tukabonga naye. Na aliniambia, Abdi aliniambia ati nimpe siku 3. Hayuko Nairobi, nimpe siku 3 atakuja, akikuja Nairobi atakuja atatutafuta. Atakuja huku hivi. Sasa sijui kama mshaongea na yeye pia wewe ama sijui kama ulishampigia simu, sijui.
Abdi, mi since alikuwa ananiambia anakuja, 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 anadanganya. Mi hata juu mimi yenyewe sina simu, eh? Na nimeshinda nikimpigia na simu ya wenyewe na ananidanganya anakuja. Nimeachana na tu kumpigia. Nika give up tu.
Huoni kama huyu Abdi anaweza, sijui kama huoni kama anaweza kosa kuja, wewe unaonaje? Anaweza kuja ama juu hatuwezi tutaki kuweka mind yetu tu Abdi anaenda kuja na kumbe hatakuja. Juu mimi naona tu Abdi anajua chenye endelea saa hizi. Ni kama ashajua kila kitu. Na vile mimi nilimcall kumueleza. Sasa na vile alikuwa na respond ni kama ni mwenye hakushtuka. Ni kama mwenye alishajua hizi story. Hakushtuka. Unaona? Yeye alisema tu mimi siko Nairobi kwa sasa, nipe tu siku 3. Sijui Tuesday atakuja Nairobi, then after hapo atanipigia niambie siku yenye ataplan kuja. Unaona? Sasa mimi mtu akishakwambia akishafika Nairobi tena atupigie atupange tena. Unaona itachukua muda.
Na ni si mtu wa kumwamini since wewe pia hujui place anaishi. Sasa mimi tulikaa chini mimi na Abdi na Chalo tukaongea hiyo issue juu yeye pia inamuuma, yeye anakupenda bado, lakini sasa kitu inamuuma ni wewe huku unatangatanga, mara uko umepelekwa mahali fulani, mara umetoka umeenda mahali fulani, but yeye angependa tu urudi uchange ukuwe kama
Sasa akisema ndio, anasema napelekwa huku napelekwa huku. Juu sina otherwise, unaona? Sina mali ya kuenda. Hata sahii kama si wewe, hata singekuwa napata mali ya kulala. Ndio beshte yangu mwenye nimekaa naye bwana yake amerudi. So sahii wewe umenileta hapa. Unaona hata ni kung'ang'ana tu najaribu kung'ang'ana. Si ati ni kupenda kwangu ati mimi nazurura hivi. Ni venye sina otherwise, sina option nyingine. Just to labda niende one place to another. Mpaka ile siku bwanangu ataamua tu kunirudisha nyumbani. Juu sahii nateseka, naenda hapa, naenda hapa. Na hakunanga mtu mwenye anataka mtu kwa nyumba yake, unaona? So, na pia kama una kazi, mtu anakudharau, unaona? Kama sasa huyu rafiki yako anashinda ameniambia hapa sijui akikuja hapa anaongea vibaya, mara ananiambia oh sijui osha hiyo vyombo, mimi nikirudi hapa nisipate hizo vyombo ni chafu, namfulia, unaona? Hiyo yote ni kuteseka. Kama si shida yenye niko nayo, hadi singekuwa nafulia mtu sahii nguo. Ningekuwa tu kwangu labda nafua nguo zangu na nafua nguo za mtoto wangu. Sasa hii huyu rafiki yako ananiambia oh, kama huna kazi usikuje hapa ama usirudi hapa, enda utafute kazi. Nikamwambia sawa, haina shida. Kazi ndio inakubahatisha, juu si rahisi mtu kupata kazi. Ni kweli?
Ni kweli.
So nimeenda one place to another kuangalia kazi, sijapata. Unaona? Nimesema still tu sita give up. Hata kama ni kesho pia nitaenda tu kung'ang'ana nitafute. Hata kama ni kazi ya nyumba ya mtu nafanya as long as nitakuwa napewa pesa. So unajua saa hizo hata huyu beshte yako mwenye tunaishi naye hawezi nidharau. Hata naye anapata do na mimi side yangu na tunasaidiana. Sasa hivi unaona mimi hata sikaangi, si ati nakaanga starehe huku. Yeye akiwa kazi, mimi pia namfanyia kazi huku. Juu akienda kazi haezi toka kazi arudi hapa ajifanyie kazi, unaona? So mimi kazi ya nyumba yote mimi ndo namshughulikianga. Lakini sijui mbona ananitreat hivyo, but ni maisha tu.
Na sasa vile ulitoka huko hivyo na ukakosa kazi, ukarudi kwa nyumba, alikuuliza ama alikwambia nini?
Venye alirudi akaniuliza, oh, umerudi? Nikamwambia eh. Akaniambia na umekawia, hata hujanioshea vyombo, hujanifanyia kitu, nyumba ni chafu. Mbona umekawia? Nikamwambia si kupenda kwangu mimi kwenda kukawia huko nje. Ni kwenda kutafuta kazi, na tena si kukuwa ati na transport ati naenda hapa, naenda hapa na gari ama naenda hapa na pikipiki. Nilikuwa natembea mguu. So sikuwa naenda ati place moja kutafuta kazi. Nilikuwa naenda different places. So ameanza hapa kuniambia oh, kwa nini unachelewa? Kwa nini hukunifanyia kazi? Na yeye tu ndo aliniambia enda utafute kazi, usipotafuta kazi usione ukiendelea kukaa huku ndani. Sasa sijui nimefanya makosa gani, unaona? Na ni yeye tu ndo alinipea ruhusa mimi niende nitafute kazi. Sasa hii ana complain nyumba yake sijui ni chafu, mabeshte wake sijui akikuja hapa wanapata nyumba ni chafu, mimi ndo nafaa kufanya hiyo kazi. Na mimi siwezi manage. Kama ananiambia nini nitafute kazi, ni hiyo space, hiyo nafasi ya hiyo time kidogo, mimi niende kutafuta kazi, unaona? Na siwezi manage kuenda kutafuta kazi na bado kufanya kazi ya nyumba huku ndani. Ni hivyo.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni kuonea mtu. Sikujua kama anaweza kufanyia hivi. Hiyo itabidi nimeongea na yeye juu. I have to take you out.
Alikuwa anasema oh, mimi hata singekubali ukae hapa. Kama si Raf, Raf ni beshte yangu. Hata ndo maana nimeamua tu kukuweka hapa, lakini mimi si hata sikutaki kwa hii nyumba. Ninafanya tu hivi kwa sababu ya Raf. Hivyo ndo aliniambia, that's why naona ndo maana aniongeleshe hata most of the time. Ni kama mimi na sijai mkosea, mimi simjui. Sijui nimemkosea wapi, ananichukia tu bure, unaona?
Sawa, acha tuta solve, tutaongea naye. Sitatoka hapa. Hata tukikata kamera nitamngoja mpaka akuje. Niongee naye kama ni leo tunatoka na wewe, tutoke na wewe. Tuende tu at least ukae tu huko kwangu instead.
Ngoja kwenda kuona mtoto kwa Chalo, niwape time na Chalo at least muongee, tujue kama unaweza rudi immediately kwa Chalo, tuachane na mambo na DNA vile tulikuwa tushaongea. But kwa sasa hii nayo kukaa hapa naona kama itakuletea shida bado. Sasa sioni nikikupeleka kwa rafiki mwingine. Je, sasa itakuwa ni kama kutesa bado. Manake sioni. Ni sawa. So wewe unasemaje kama maybe kuna saizi umetembea umetafuta kazi, umechoka, ama labda kuna mtu pale hivyo nje angependa kukusaidia, ama maybe ungependa kusaidiwa aje in case maybe mtu anataka kukusaidia.
Mimi nilikuwa tu nataka kama nikusaidiwa at least mtu tu hata anisaidie nitafute kazi hivi. Ama unajua hata ningekuwa na hata pesa ya biashara hivi, ningeweza hadi kufungua pale kwa kibanda pale, then nifungue hata kama ni mboga hivi, unaona? Ama niende nichukue nguo ya mtumba hivi, nijaribu kuuzia watu huku, unaona? Nitakuwa sawa nikifanya fanya kazi at least. Na sasa ile time ni bwanangu ataniamulia nirudi nyumbani, at least hata mimi nitakuwa na side hustling yangu, unaona? Na bado maisha itakuwa tu mzuri.
Okay. Okay guys, manze, kama uko hapo na uko na kazi ama ungependa kumsaidia Hawa, kwa sasa maisha yake si mzuri, anateseka manze. Hata jinsi mnaona, mmesikia vile ameongea, sio kupenda kwake pia kufanyika hivyo manze. Kila mtu anakuwa na makosa. Kama uko na kidogo ungependa kumsaidia, naomba umsaidie. Tutaweka namba yenye unaweza msaidia nayo hapo. Kama uko na kitu kidogo unaweza msaidia aweze kama ni biashara, kama ni tuseme ni biashara ama maybe anything that you can offer to her, tafadhali mtamsaidia sana. Tutaweka namba ya yenye utaweza kuweka kutuma pesa, kama mtamsaidia kwa kutuma pesa. Kama pia kama ni maadvice mnaweza comment hapo mtupee pia vitu tunaweza mwambia. Since bado hatuja solve mambo yake na Chalo, siwezi kumtoa hapa direct nipeleke kwa Chalo. Hii itakuwa vibaya, sijui Chalo anaweza mfanyia nini. Mimi ningeomba tu kama uko hapo, msaidieni, tumsaidieni. Mimi pia sina uwezo wa kumsaidia, ningemsaidia, ningekuwa na do ningemsaidia, lakini sasa mimi ninaweza msaidia tu na mahali pa kulala, kitu kaa hiyo, naweza muokolea nayo. But kwa sasa mambo na biashara mimi sina huo uwezo. So guys, asanteni sana kwa wakati wenu manze. Na mimi pia ningependa kama sijapoteza wakati nipigie Chalo tumuulize kama tunaweza enda kwake saa hizi tuone mtoto, ama kama ni kesho, kama ameenda job tuende kesho, at least Hawa aweze kuona mtoto wake pia. By the way, mtoto niliambiwa, nilimuuliza about mtoto, health ya mtoto jana, akaniambia kwamba mtoto saizi at least ako sawa, ya madawa alimaliza. Sasa tunangoja tu, yani unajua bado ako weak, dawa hata akimaliza but bado still bado ako weak, so tunangoja tu tujue. Wewe mwenyewe utaenda tu umuone, uone mtoto wako vile yako, unaona, uone tu afya yake vile iko. Unajua ni saizi ni wiki kadhaa hujamuona. So sisi tungependa at least ndoa yenu irudi pamoja, mwache kuwa na tunaomba pia kuwa Hawa wa kitambo mwenye Chalo alikuwa anajua. Sawa, ukienda pale usikuwe na mind ingine, sijui mnaanza kubishana na Chalo tena, sijui tena hana pesa. Mambo na doo eka kando. Vile ulimpenda acha ikuwe hivyo. Ulimpenda bila pesa. Wakati 3 years umekuwa ukivumilia, sisi hadi saa hizi ndio unajua kucheat. Sawa? Sasa wewe ukienda pale, tafadhali mimi nitawapea tu time muongee na Chalo. Muongee na Chalo. Sitaki shida itendeke kati yako na Chalo tena. Mimi nitakuwa na, by the way, nitakuwa na keep viewers wangu updated, wakuwe updated kwamba mkirudiana nita keep wakuwe updated waone vile mnaendelea.
In fact, I will call Chalo. Nikikupeleka kwangu, nita call Chalo at least mkue niweke live, at least muongeleshe pia ma viewers. Hata kama mtakuwa mnaongea na Chalo, muongee wakiona live that mnaenda kurudiana. Sawa. Sisi tungependa, unajua watu wengi wangependa at least mrudiane. Maanake saizi wewe unateseka, mtoto anateseka, Chalo pia mawazo pia imemjaa akili. Sawa. So mimi naomba tu change. Sawa, tuambie maoni yako ya mwisho kabla tuende nikamtafute Chalo.
Mi sina mengi ya kusema. Ni hayo tu yenye nimesema. Mi ningetaka tu aki nikipata tu nini kazi ama so unajua kunanga mtu hafanyi makosa. So like nimesema before, mtu asinijudge. Sahii pia ndio nateseka. Hii ni kitu yenye mi nimejieka ndani, but nisha learn, unaona? Lakini ningeomba tu hata kama nitafungua biashara kidogo, nipate tu pesa kidogo nifungue kibanda, niuzeuze tu kitu nisikuwe idle kabla mambo yangu na Chalo ikuwe mzuri. At least tu juu kukaa kwa wenyewe nimechoka haki. Naona tu naumia tu bure. So ningetaka mnisaidie. Mi ni sister yenyu hapa. Mimi si stranger ama mi si nini. Mi ni kama tu sister yenyu, ningependa tu mnisaidie na msinijudge. Kila mtu ana learning mistake, unaona? So na kila mtu ana au after nime regret sasa nime learn lesson yangu. Nimeamua kuchange, nimeamua kuwa tuko mzuri, nimeamua kuwa mama mzuri na bibi mzuri. Hiyo tu.
Okay, asante. Guys, mmesikia vile Hawa amesema she's ready to change and maybe tunaweza amini, tutajua, tutamwangalia tujue kama maneno anasema ni ukweli. Manake si rahisi kumwamini sana vile 100% kulingana chenye alifanya, but I hope dunia imempunish saizi anaweza fanya, anaweza change vizuri. So guys, kama uko hapo na ungependa kumsaidia, you can help her. Tujue vile tutafanya na hata ukisaidiwa, ni kesi usaidiwe na upate kama tayari usharudia Chalo, usiache kazi yako. Sawa, endelea tu na hiyo kazi. At least saidia Chalo. Chalo anafanya kule kazi yake, wewe pia unafanya kazi yako, si ndio? Kidogo mnachopata muongeze pamoja na mtaenda mbali, si ndio? Na mlee mtoto vizuri. Acha tu niachie hapo, niangalie Chalo kabla tu, nikatafute Chalo kabla huyu rafiki yangu akuje. Juu lazima leo niongee naye. Nikiongea naye then tutajua kama nitaenda na wewe ni ukalale kwangu instead. So guys, asanteni kwa kutune in kuanzia mwanzo hadi sasa na kuanzia episode 1 till now. Kama bado una follow hii story, ni story tough, ni story yenyewe imeguza wengi, na mimi pia sijawahi experience ya ndoa kaa hii, sijawahi patana na watu kama hawa yani. Hii ndio relationship ya kwanza kunipeleka hivi mbali hivi, na kuitatua imekuwa ngumu kwangu pia, lakini I hope direction yenye tunaelekea direction mzuri, naona tutakuwa sawa, things will work well na I believe so. Mungu akinijalia niweze kurudisha ndoa yao pamoja, tutashukuru manzi, tutashukuru sana. So asanteni sana kwa kusubscribe, kwa kulike pia, comment pia, ma advice manzi, tupeni advice. Kuna wenye wanajua wanaweza pea Hawa advice nzuri, tafadhali comment hapo, pea advice chenye anafaa kufanya, but nia yetu ni Hawa arudi kwa ndoa yake, walee mtoto kama kawaida, manake baba mtoto anapenda mtoto wake, yeye pia anasikia hapa, pia yeye si ati hapendi mtoto, anapenda mtoto wake, anapenda bwana wake. So what happened happened. Abdi akikosa kupatikana, we will forget about him. Bora tu kila kitu ya Abdi yenye Hawa ameshika zote tutoe kwake, to delete everything, to change namba yake, abaki hivyo na bwanake. Abdi aache So guys, asanteni manze, asanteni sana kwa kusupport. Yeah, wacha nikate hii video kwa hapa nikatafute Chalo, then tutaeleza about what next. Asanteni.